Tuko hapa mbele yenu nasi tuweze kuyazungumzia ili wananchi wapate kuyaelewa kutokana na upotoshaji huu mkubwa wa jambo hili. Jambo la kwanza ni kuhusu wito wa Spika kwa CAG. Ndugu wanahabari, kama tulivyoeleza hapo juu, kwa mujibu wa kanuni ya 4 fasili ya kwanza ya nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge, Mheshimiwa Spika anayo mamlaka ya kumwita mtu yeyote kufika mbele ya kamati za haki, maadili na madaraka ya Bunge kwa ajili ya kuhojiwa kuhusu masuala yanayohusu haki, kinga na madaraka ya Bunge. Baada ya agizo la Mheshimiwa Spika, Katibu wa Bunge alielekezwa kuandaa hati ya kumwita CAG ili afike mbele ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge tarehe 21 Januari 2019. Wito huo ulitolewa chini ya kifungu cha 15 cha sheria ya kinga, madaraka na haki za Bunge sura ya 296, The Parliamentary Immunities, Powers and Privilege Act Cap 296, ambacho kinaeleza kuwa kamati inayo mamlaka ya kumwita mtu yeyote kufika mbele yake na kutoa maelezo au ushahidi wa jambo lolote lililotokea. Ndugu wanahabari, sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi tunampongeza sana Profesa Musa Assad CAG kwa kuitikia wito wa kamati licha ya kuwepo propaganda za watu mbalimbali zilizoenezwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii zilizolenga kupotosha suala hili. Upotoshaji huo ulieleza maneno mengi kwamba CAG anayo kinga na hivyo hawezi kuitwa mbele ya kamati ya maadili ya Bunge. Kwa kutambua kwamba hakuna mtu yeyote aliye juu ya sheria, CAG amepuuza propaganda hizo na kuamua kuitii sheria na mamlaka ya Bunge kwa kuitikia wito wa kuhojiwa na kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge. Tunapenda kutumia fursa hii kumpongeza sana kwa uungwana wake na nia ya kutii wito wa mamlaka ya Mheshimiwa Spika na Bunge. Sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna imani kuwa hatua hii itaendelea kudumisha na kuboresha mahusiano mazuri ya ofisi ya CAG na ofisi ya Bunge katika kutumikia umma wa Watanzania, kama CAG mwenyewe alivyoeleza kwenye taarifa yake ya vyombo vya habari ya tarehe 17 Januari 2019. Aidha, tunapenda kutumia fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Spika kwa jitihada zake za kulinda heshima ya muhimili wa Bunge kwa kusimamia sheria ya kinga, madaraka na haki za Bunge. Jambo la pili linahusu hatua alizochukua Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe Ruyagwa kuzuia mamlaka ya Mheshimiwa Spika kutekelezwa. Ndugu wanahabari, katika hatua ya kushangaza na iliyo kinyume cha sheria tajwa hapo juu, Mheshimiwa Zitto akishirikiana na baadhi ya wanasheria walifanya jitihada za kuzuia mamlaka ya Spika kutekelezwa. Moja ya jambo alilolifanya ni kufungua kesi katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam ili kuzuia CAG asiojiwe na Bunge. Kesi hiyo ilitupiliwa mbali kwa kukosa vigezo vya kusikilizwa mahakamani. Vile vile, mbunge huyo aliandika barua kwa katibu mkuu wa mabunge ya Jumuiya za Madola CPA, na pia Mheshimiwa Zitto alituma nakala kwa maspika wa bunge yote ya Afrika, kwa nchi wanachama wa Jumuiya za Madola na maendeleo ya nchi za kusini mwa jangwa la Sahara SADC, pamoja na wadhibiti na wakaguzi wakuu wa hesabu za serikali wa Jumuiya za Madola. Ndugu wanahabari, kitendo hicho cha Mheshimiwa Zitto ambaye ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbali ya kwamba ni kinyume cha sheria za nchi na kanuni za Bunge, pia ni kitendo cha dharau kwa mamlaka ya Spika. Mheshimiwa Zitto Kabwe kama mbunge wa kambi ya upinzani bungeni anayo nafasi ya kupitia kiongozi wa kambi hiyo kumshauri Spika katika kamati ya uongozi kuhusu uendeshaji wa shughuli za Bunge kama ilivyoelekezwa katika kanuni ya 2 fasili ya 3 na nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge. Kitendo cha Mheshimiwa Zitto kukimbilia mahakamani Kupinga mamlaka ya spika au kuandika barua kwa mabunge ya nchi nyingine akipinga uamuzi wa Mheshimiwa Spika au kujadili mamlaka yake kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ni dharau kubwa kwa mamlaka ya spika na muhimili wa bunge kwa ujumla. Ndugu wanahabari, kanuni ya 5 fasili ya 4 na fasili ya 5 ya kanuni za kudumu za bunge imeweka utaratibu ambao mbunge ambaye hakuridhishwa na uamuzi wa spika anaweza kupinga uamuzi huo. Mbunge atawasilisha sababu za kutoridhishwa kwake kwa katibu wa bunge na malalamiko hayo yatafanyiwa kazi na kamati ya kanuni za bunge na baadaye litajulishwa kuhusu uamuzi utakaotolewa. Mheshimiwa Zitto Kabwe ni mbunge mkongwe ambaye anazielewa taratibu na kanuni zinazosimamia shughuli za bunge. Kama hakuridhika na uamuzi wa spika wa kumwita CAG kwenye kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge, alitakiwa kuzingatia utaratibu huo. Ndugu wanahabari, si mara ya kwanza kwa Mheshimiwa Zitto kufanya upotoshaji wa aina hii kwa umma. Hivi karibuni, kwa kushirikiana na baadhi ya wanasiasa, walipeleka mahakamani kesi namba 31 ya mwaka 2018 katika mahakama ya kanda ya Dar es Salaam kupinga muswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2018. Kesi ambayo ilitupiliwa mbali kwa kukosa uhalali wa kisheria. Kama tulivyoelezwa, huyu ni mbunge mkongwe ambaye anazijua vyema taratibu za bunge za kujadili na kupitisha miswada kwa sheria. Anajua anaye fursa ya kulishawishi bunge lisipitishe mswada wowote kuwa sheria pale ambapo anaona mswada husika una mapungufu. Mheshimiwa Zitto Kabwe anajua kuwa mswada uliosomwa mara ya kwanza bungeni unapelekwa kwenye kamati ili kujadiliwa, kanuni ya 84 fasili ya kwanza na ya pili, na kwa mujibu wa kanuni ya 84 fasili ya 3, kamati inayo uwezo wa kufanya marekebisho katika mswada wa sheria kabla ya kuleta bungeni kusoma kwa mara ya pili. Na pia mswada unaposoma kwa mara ya pili bungeni, anayo nafasi ya kuleta jedwali la mabadiliko kwa mujibu wa kanuni ya 88 fasili ya 3 na kuwashawishi wabunge wamuunge mkono katika kupitisha mabadiliko hayo. Ndugu wanahabari, kitendo cha Mheshimiwa Zitto Kabwe kukimbilia mahakamani wakati anayo fursa kama mbunge ya kujadili mswada na kufanyia marekebisho ni kitendo kinachoonesha kwamba ana uelewa mdogo wa kanuni za uendeshaji wa shughuli za bunge. Jambo la tatu ni kuhusu taarifa zilizotolewa na baadhi ya waheshimiwa wabunge kuwa Mheshimiwa Spika amevunja kamati za PAC na LAC. Ndugu wanahabari, kuna taarifa zinazotolewa na wabunge wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kwamba Mheshimiwa Spika amezivunja kamati za kudumu za bunge zinazosimamia matumizi ya fedha za umma ambazo ni kamati ya hesabu za serikali PAC na kamati ya hesabu za serikali za mitaa LAC. Taarifa hizi pia zimekuwa zikitolewa na watu mbalimbali na kusambazwa katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Mheshimiwa Zitto Kabwe amekuwa ni mmoja wa walio wapotoshaji wa jambo hili katika mitandao ya kijamii. Ndugu wanahabari, taarifa hizi hazina ukweli wowote. Tunamshukuru Mheshimiwa Spika kwa kulitolea ufafanuzi jambo hili, kwani ni jambo la kawaida katika utekelezaji wa shughuli za bunge na ni la muda tu. Hivyo basi, tunapenda kuwataarifu kuwa kamati ya PAC na LAC hazijafutwa, bali wajumbe wake wametawanywa katika kamati nyingine za bunge hadi hapo wito wa Mheshimiwa Spika kwa CAG utakapotekelezwa kwa mujibu wa masharti ya kanuni za bunge. Hata hivyo, katika utaratibu huo bado hakutakuwa na madhara yatakayotokana na uamuzi wa Mheshimiwa Spika. Ndugu wanahabari, huo ndio mwisho wa taarifa yetu. Tunawashukuru sana kwa kutusikiliza na tunawakaribisha kwa maswali, maoni, mapendekezo kama yapo. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.